Tolewa ama kulipwa?
Yeah, kulipa. Hii, angalia hii. Ni document wewe ulisema kwa ushahidi wako.
Sioni vizuri.
Huoni vizuri? Unaona nini? It's okay.
But what I know the date I paid. 4th of November.
Kuna mahali umesema ulisoma jina Meshack Rono. Nataka kuconfirm kama unaona kweli ama uone, kwa sababu sasa hapa niko na shida kidogo nayo. Kuna hii barua inaitwa acceptance of offer.
Ndio hii hapa, ndio hii.
Unaweza kusoma jina Meshack Rono? Kama uwezi.
Ndio hii hapa.
Oh, good. Kwa hivyo jina Meshack Rono inasomeka.
Hiyo imeandikwa na maandishi kubwa.
Ni sawa, ni sawa. Meshack Rono inasomeka. Sasa tutarudi kwa 164. Huwezi kuwa usichague kenye unaweza kusoma na wengine huwezi.
Maandishi ndogo sioni.
Lazima utanisomea sasa. Kwa sababu na unajua koti anakuona, ukijifanya wewe ni mjanja pia itarekodiwa.
Utanisaidia miwani. Miwani tu mkinipa nitasoma.
Lakini uhitaji miwani kusoma jina Meshack Rono.
It is written in big letters, I can see.
Ha? Okay. Hapa inaandikwa in big letters hapa juu. Ni kama jina Meshack Rono. Hebu soma basi. Shika hiyo barua.
No, move it far. KCB Bank.
Aha, which date? Jishikie mwenyewe ndio you move venye unataka to the level utahitaji. Shika tu, shika, shika usijali.
Katembea wote.
Kuna
Ni vile tu sikukumbuka, but walikuwa wote.
hukukumbuka. Na mbona kwa leo hujasema kwamba deputy governor alikuwa, ukaweka governor? So ushahidi gani ndio ya ukweli? Ya leo ama ile uliandika police station?
Yote tu.
Ushahidi gani ndio ya ukweli?
Ile niliandika.
Ile uliandika. So deputy governor alikuwa, governor hakuwa.
Nilisahau tu kuweka governor, but alikuwa. Joshua Meritin, Joshua Lele na Mandago. Wote walikuwa hapo, wakatuelezea vile program inafaa ifanyiwe.
Walisema hiyo program inafaa ifanyiwe nini? Tueleze specific what they told you.
Walituelezea program inasaidia watoto waende ng'ambo kusoma either physiotherapy, nursing. Alafu wakatuelezea kwamba hiyo program ni parents tunalipa wenyewe. Au ile kitu wanatusaidia ni statement ya county. Wazazi wakakubali na baadaye tukaambiwa kama unataka mtoto wako aende, kuna pesa utafaa ulipe. Tukaambiwa the first 100 parents wakilipa watapata barua ya watoto wao kwenda ng'ambo. So ilibidi tukitoka hapo kila mzazi ang'ang'ane vile atapata hiyo pesa ndio tuone kama watoto wetu watawezeshwa kwenda ng'ambo.
So uliweza kulipa?
Kutoka hapo mtoto vile walirudi wakafanya interview, wakaambiwa akatumiwa message amepita. Tukaambiwa tuanze kulipa pesa. Pesa ya kwanza kulipa nililipa July 2022, nililipa 200,000. Mwezi wa 8 nikatafuta tena nikalipa 100,000. Bado hapo hatujapewa barua ya shule ya mtoto. Tunalipa tu tukiambiwa ya kwamba the first 100 wakilipa pesa fulani watapewa barua ya mtoto kwenda shule. Mwezi wa 9 nikalipa 300,000, nikachukua loan nikalipa. Mwezi wa 10 nikatafuta marafiki wakanichangia 50,000 na baadaye tena nikachukua loan ya simu, soft loan ya simu nikachukua 160,000 nikalipa. Hiyo malipo tunalipa kwa Uasin Gishu Overseas Education Fund account yao.
Unaweza kumbuka hiyo account number ambayo mlikuwa mnalipa, hiyo ambayo umeelezea koti ya Uasin Gishu?
Account naijua vizuri sana.
Ilikuwa namba ngapi?
1285 922 778.
Umesema ilikuwa the name of the account was?
Uasin Gishu Overseas Education Fund.
Okay. Ningependa utazame hizi banking slip kuconfirm kama ni hizo za kuonyesha payment ambayo umeelezea koti. You know, I wish to refer the witness to bank deposit slips.
Hizo.
Ni hizo. Your Honor, for marking purposes, the deposit slip dated 18th July 2022 may be marked as MFI 160.
Nililipa 200,000.
The one for 29th of August 2022 be marked as MFI 161.
Nililipa 100,000.
Your Honor, the one for 14th September 2022
Nililipa 300,000.
be marked as 162, Your Honor. And the one for 31st October 2022 be marked as 163.
160.
How much?
160.
And finally, Your Honor, the one for 4th of November 2022
370.
MFI?
164, Your Honor.
How much?
Ilikuwa pesa ngapi hiyo ya November?
370 for November.
So baada ya kulipa hiyo pesa yote nini ilitendeka?
Hata kabla tu nimalize kulipa, niliambiwa mtoto wangu hawezi kupata barua, lazima nifikishe 1 million. That is why nilienda nikatafuta loan ya 370 nikaongeza ikajaa. Vile ilijaa kufuata barua,
Ulifanya nini? Ulitafuta loan ya? Ulifanya nini?
Rudia umeelezewa.
niliambiwa nifikishe 1 million ndio nipate barua ya mtoto, ndio mtoto apate barua kutoka overseas. Sasa vile tulilipa hivyo, mimi sikupewa barua tena, mtoto wangu hakupata barua. Tukafuata Meshack Rono, ndio nilikuwa na yeye karibu sana. Meshack akaniambia ningoje, kuna shida na biometrics huko Nairobi. So nikamuuliza mambo ya biometrics inatokea wapi na mtoto hajapata barua. Akaniambia wewe ngoja tu utapata barua. Nikangoja na sikuona. Kufika hapo vile niliona mambo inaenda kombo, nikaambiwa niandike nipewe refund. Andika barua kwa trustee nipewe refund.
Uliweza kuandika hiyo barua ya kurequest refund?
Yeah.
Tazama hii barua uone kama ni ile ambayo uliweza kuandika. Uliandikia nani?
Niliandika kwa principal trustee wa Uasin Gishu County.
Ni hiyo barua.
Ndio hiyo.
Then I wish to mark the letter as PMFI 165. Unaweza kumbuka uliandika hiyo barua siku gani juu?
Ilikuwa mwezi wa 9 hapo, wa 9 wa 10. Kama niliona mtoto wangu hapati barua, ikabidi niandike barua.
Your Honor, the time is not dated. I wish to mark the letter for the witness as PMFI 165. So baada ya kuandika barua nini ilitendeka?
Niliandika barua nikapeleka kwa ofisi yao 11th floor. Nikaambiwa nipatie Timothy Rono, Timothy Rotich, ambaye tunapoongea hivi alienda Finland, hayuko Kenya. Kampea barua, akaniambia hiyo barua imewekwa kwa file, ngojea refund utapewa. Na sikuona refund yoyote.
Endelea. Kuna wakati mlipewa acceptance offer letter.
Hiyo barua mtoto alipewa, aliitiwa na Meshack Rono, akapewa, akaambiwa ungoje utapewa way forward.
Sasa hapo ndio tulikuwa tunangoja way forward, ilikuwa ya kupewa barua ya kwenda ng'ambo.
Umesema nani alimpa hiyo barua?
Meshack Rono.
Hiyo it is a acceptance offer letter.
Yep.
Ningependa utazame kama ni hii barua ambayo alikuwa amepewa acceptance letter. Okay.
Aliniambia amepatana na Meshack Rono akampea hiyo barua.
Hiyo Meshack Rono ametia sahihi hapa.
You know, this hearsay, he said she was told so that we don't,
Ameweka. No, the girl came with that letter.
so you cannot testify on what she was told.
No, I have, because I have the copy.
Ngoja tu nikuulize maswali.
Ameonyeshwa the witness.
It's okay, Yon. Hii acceptance letter umesema uliweza kuiona.
Niliiona juu mtoto alikuja nayo kwa nyumba.
Okay. Meshack Rono ameweza kuandika jina yake hapo?
Aliandika jina akasign, akaweka tarehe.
Unaona sahihi?
Ndio.
Inaonyesha ni tarehe ngapi?
Tarehe 21 mwezi wa 6 2022.
Okay, Yona, I wish to mark the acceptance letter as PMFI 166. So baadaye nini ilitendeka?
Hiyo barua vile alipewa ndio tukaanza kulipa pesa.
Okay. Ningependa pia kukuonyesha stakabadhi ingine uweze kuelezea koti ni nini. Yona, I'm referring the witness to a letter dated 31st October 2022. Hiyo ilikuwa barua ya nini?
Ya payment of school fees kwa KCB Bank.
Nani aliweza kuwapea barua?
Nilipewa na another lady.
Nielezee hii barua ni ya kufanya nini?
Hiyo time tulikuwa tukipeleka pesa, tunaambiwa tukuje tuchukue barua kwa county. Confirmation barua kutoka kwa county.
Then I wish to mark the letter dated 31st of October 2022 as PMFI 67 167, Your Honor, sorry, 167, dated 31st October 2022. So baadaye mtoto wako aliweza kwenda masomo?
Hakupata barua yoyote kutoka ng'ambo.
Okay. Na ile
Hakupata admission. And there was no letter from the county ya kuonyesha kuwa amepata shule fulani ama fulani.
okay. Na kwa juhudi ya kujaribu kuulizia, uliweza kukutana na washtakiwa watatu kuulizia mbona hawajaenda?
Mara mingi nilikuwa nakutana na Meshack.
Okay. Na ile pesa ambayo umeelezea koti uliweza kulipa imeweza kurejeshwa?
Sijapewa hata sumuni.
That's all for the witness.
Please.
Ulieleza koti ukianza kwamba uko na deposit slips, correct? Confirm what I have, Your Honor, for the record.
Me I have mine
I am having some certified copies of some statements from KCB, and your record shows that they are deposit slips.
from the KCB. Yes.
So I want to, hebu nionyeshe deposit slip. Wacha nitumie ya prosecutor because hii yangu labda ni slip yenye ulionyeshwa. Nionyeshe deposit slip ambayo uliambia koti ungependa imakiwe.
So I have the receipts from copy receipts.
Is there any deposit slip in the documents umetoa? Hiyo ndio swali yangu.
See, these are the statements from the bank.
Sikia tena swali, nitarudia kwa unyenyekevu. Kuna deposit slip yoyote hapo ambayo wewe unajua deposit slip, ukienda bank pale ukilipa, una deposit pesa, unapewa ka slip fulani ya kuonyesha umedeposit. Kwa hizi documents ambazo ulionyesha na prosecutor, kuna deposit slip hapo?
Ile depo hapa hakuna, lakini tulipeana kwa county.
Hakuna. Sawa sawa. So you are confirm hakuna deposit slip.
Hiyo ni bank slips
Hizi ni, unajua bank statement inatoka kwa bank.
showing the payments you made.
Confirm first hizi documents ambazo umetoa haihusiani na akaunti yako kibinafsi. Wewe kama ulisema jina ni Pauline.
Naitwa Pauline.
Confirm hizi documents ambazo zimemakiwa hapo si akaunti ya Pauline.
Kwa vyovyote vile.
Account ya Uasin Gishu, overseas account ya education.
Okay. Wewe ni mmiliki wa hii akaunti ya Uasin Gishu Overseas? Ni akaunti yako? Wewe ni signatory? Ikawa aje wewe kibinafsi kama uko na documents ambazo ni account ya a different entity from yourself?
Anytime.
Ulipewa order ya koti mahakamani ku investigate na kupata hizo account zako?
But those are the payments I made personally.
Sikia, sikia swali. Uko na order ambayo ulipeleka katika KCB Bank kuauthorize hao kutoa details za account yako?
Niliambiwa lazima niende na payment receipts.
Nakuuliza ndio upate hizi document ambayo leo umeleta kotini. Ulikuwa na order yote kutoka mahakamani?
Nilikuwa na barua ya DCI
Barua ya DCI.
ya kufika kotini na
Hebu tuonyeshe basi hiyo barua ya DCI ni muhimu. Ungekuwa umenionyesha.
wako nayo.
Where is the letter? Lakini kwa hii bundle hakuna barua yote ya DCI.
Wako nayo. Sijui kama waliweka.
Kwa hii account ambayo unasema ulilipa pesa, umeita the last time ulilipa ilikuwa lini? Kama unakumbuka?
31st November 2022.
31st?
November, if I'm not wrong, 2022.
4th November 2022.
Somewhere there.
Okay. Balance kwa hii account ni ngapi?
Kaunti ya na?
Wacha tu nianze hivyo. As at 4th November 2022. Unajua nani alikuwa governor? Ni nani?
Chelili, koti moja.
Hapa juu kwa hiyo statement I am referring to PMFI 144. Hebu angalia bank balance ilikuwa pesa ngapi? Hapo. Hii ni document wewe umeleta.
Naonyesha. Mimi sioni, macho yangu haioni.
Oh, uone tena?
I should have my specs na sikubeba.
Au kubeba? Okay. So ulikuwa unaona nini ukiambia koti? Unajua sitaki, nataka ukue mtu wa kusema ukweli. Wewe uliweza kusoma hizi document, prosecutor akikuongoza. Si ulisema hii na ukaziona vizuri? Ni nini sasa imebadilika? Unajua nataka ukue honest.
Nikivaa miwani nitaona, sikubeba.
Lakini uliweza kuzitambua. Aje sasa? Unajua unanichanganya kidogo. Wakati huo huko unazifahamu. Kwa nini huwezi kufahamu saa hizi? Hii unania tarehe ngapi tena?
Gani?
Hii uliproduce kama PMFI 164 ama ulimark. Ni ya tarehe ngapi?
Kutolewa ama kulipwa?
Ya kulipa. Hii angalia hii. Ni document wewe ulisema kwa ushahidi wako.
Sioni vizuri.
Huoni vizuri? Unaona nini? It's okay.
But what I know the date I paid. 4th of November.
Kuna mahali umesema ulisoma jina Meshack Rono. Nataka kuconfirm kama unaona kweli ama uone, kwa sababu sasa hapa niko na shida kidogo na kuna hii barua inaitwa acceptance of offer.
Ndio hii hapa, ndio hii.
Unaweza kusoma jina Meshack Rono? Kama uwezi.
Ndio hii hapa.
Oh, good. Kwa hivyo jina Meshack Rono inasomeka.
Hiyo imeandikwa na maandishi kubwa.
Ni sawa, ni sawa. Meshack Rono inasomeka. Sasa tutarudi kwa 164. Huwezi kuwa usichague kenye unaweza kusoma na wengine huwezi.
Maandishi ndogo sioni.
Lazima utanisomea sasa. Kwa sababu na unajua koti anakuona, ukijifanya wewe ni mjanja pia itarekodiwa.
Utanisaidia miwani. Miwani tu mkinipa nitasoma.
Lakini uhitaji miwani kusoma jina Meshack Rono.
It is written in big letters, I can see.
Ha? Okay. Hapa inaandikwa in big letters hapa juu. Ni kama jina Meshack Rono. Hebu soma basi. Shika hiyo barua.
No, move it far. KCB Bank.
Aha, which date? Jishikie mwenyewe ndio you move venye unataka to the level utahitaji. Shika tu, shika, shika usijali. Soma huko juu, statement ya juu.
I've seen KCB Bank.
Only.
4th November 2022.
Okay, thank you. Give it now. Now I want you to read this part. Here, I have underlined this way. Can you read those figures? I'm referring again, Your Honor, to PMFI 164.
Hapa nimeunderline, unasoma nini?
I'm seeing 128 million 530,692.
Yes. Yes. Okay. So unaona wakati ulikuwa unalipa pesa yako ilikuwa intact na unasema as at 4th November 2022 kulikuwa kwa hii account yenye umesema hujui venye ulipata statement yao kulikuwa na 128 million.
Mimi sifai.
Wewe umewahi file kesi yote ya kurudisha pesa yako? Because from his statement umeleta pesa yako iko na huyu hakukuwa gavana, alikuwa ametoka.
Na mbona msinipatie? Mbona msinipee pesa yangu?
Hata ndio nashangaa mimi na nakuuliza, umeona pesa umeenda kwa account ya wenyewe umetuonyesha balance 128 million na yeye hakukuwa kwa uongozi. Kwa nini hujapewa pesa yako?
Nataka waniambie leo, mbona wasinipee?
Unataka kuambiwa leo. That will be all from me.
Madam Pauline,
Yes.
msichana wako yuko wapi sasa?
Ako Kisumu.
Yuko Kisumu. Ana miaka ngapi?
20, born 1998,
So yuko na miaka ngapi?
around 26 there.
26. Kwa nini hajakuja kujiongelea hapa?
Mimi ndio niliandikisha statement na DCI.
Wewe ndio uliandikisha statement.
Hiyo time yeye hakukuwa.
Oh. Kwa ushahidi wako umesema ulielezwa kwamba kulikuwa na scholarship. Timothy alikuambia kuna scholarship. Wakati mlienda na msichana wako kule Homecraft, bado mlielezwa kwamba kulikuwa na scholarship?
Tuliambiwa iko scholarship program.
Wakati mlikuwa Homecraft, ulielezwa kuna scholarship?
Tuliambiwa iko. Yes.
So unabadilisha ushahidi wako ambao ulisema kwamba wazazi ilikuwa walipe. Ha?
Hivyo ndio tuliambiwa na officials wa county.
So ushahidi wako ni gani?
Hiyo ilikuwa kufunika.
Ilikuwa wazazi walipe ama kulikuwa na scholarship?
Wacha nikueleze pole pole.
Swali mimi ndo nauliza.
Wacha nikwambie.
Ulielezwa kwamba kuna scholarship ama wazazi wanalipa?
Ni scholarship program but inalipwa na parents.
Okay. Una ushahidi wowote wa karatasi? Manake umesema kwa statement yako hapa kwamba ulipewa kijikaratasi ambayo inaonyesha kwamba ilikuwa na scholarship. Una ushahidi wowote ambao unaweza eleza koti leo
Niko na form.
ya scholarship?
Unaweza niruhusu niangalie?
Ehe, chukua ueleze. Utaweza kusoma? Ulisema macho haiangalii.
Wewe utanisomea.
Okay, sawa, toa.
Mara ya kwanza tulipewa hiyo.
Naweza kukusomea, nipe hiyo karatasi nikusomee.
Tulipewa hiyo mara ya kwanza.
Ulipewa hiyo. Hii ni ulipewa na Timothy ama ulipewa ukiwa Homecraft?
Homecraft.
Homecraft. Sawa sawa.
Tulipewa hiyo ni mara ya kwanza. Mtoto wangu hakupita interview, tukaenda mara ya pili.
Okay. Kwa mara ya kwanza wacha nisome. It must be, I don't know if it is PMFI. You can check it. Yeah, 18, the app. I think it's 18 or 19. It says 2022 study Opportunities abroad. The county government of Uasin Gishu wishes to invite interested applicants for the following study opportunities in Hungary and Finland during February 2022 intake. Ulisema ulipatana na Bwana Timothy lini?
Kuni convince mambo ya hii kitu after nimeona mara ya kwanza kutoka kwa rafiki, tukienda naye pale Homecraft. Tulienda mara ya kwanza, hiyo ilikuwa February, tukapewa hii, lakini nani Timothy akani convince May, ndio nikaenda kufanya interview ya mtoto.
Ilikuwa tarehe ngapi? February. Oh. Okay, wacha tusome tena. Courses: Bachelor of Nursing, Bachelor's degree in Physiotherapy, Athlete to Coach Training. Apply today. Eligibility criteria: applicants must have attained a minimum grade of D plus in KCSE, be a resident of Uasin Gishu. Haina pahali yote inasema mambo ya scholarship kwa hii karatasi. Unaweza kunisaidia hiyo pia niangalie.
Inafanana.
Inafanana. So umesikia jina yote scholarship kwa hii karatasi?
Iko mahali waliandika.
Wapi? Wapi wapi?
Iko hiyo maongeo yao, kuna hapa hawajaongea.
Kwa maandishi iko wapi inaonyesha wajaandika, si ndio?
Lakini kwa midomo yao waliongea.
So huwezi sema ni scholarship manake. Tuendelee mbele. Kwa statement yako umesema kwamba wakati uenda Homecraft ulipata Deputy Governor Meshack Rono, Joshua Lelei na Timothy Rotich. Lakini kwa ushahidi wako wa leo umesema ulipata governor ambaye ni mshtakiwa watatu.
Walikuwa wote, walikuwa wanatembea wote.
Kuna
Ni vile tu sikukumbuka, but walikuwa wote.
hukukumbuka, na mbona kwa leo hujasema kwamba deputy governor alikuwa, ukaweka governor? So ushahidi gani ndio ya ukweli, ya leo ama ile uliandika police station?
Yote tu.
Ushahidi gani ndio ya ukweli?
Ile niliandika.
Ile uliandika. So deputy governor alikuwa, governor hakuwa.
Nilisahau tu kuweka governor, but alikuwa.
So umeeleza hii koti kwamba msichana wako hakupita mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ile ilikuwa ya kujaribu tu.
Alienda interview hakupita ya kwanza.
Na hata hakuna interview ilifanyiwa. Ni ile tu
Nataka unijibu swali, eh? Msichana alipita mara ya kwanza interview?
Mara ya kwanza ilikuwa kupeleka documents tu.
Ni kujibu alipita ama hakupita mara ya kwanza?
Akaambiwa tu kupata feedback mzuri.
Hamkupata feedback. Mkarudi mwezi wa ngapi ingine?
Watano.
Wa tano. Haya. Kwa ushahidi wako umesema wakati ulianza kulipa pesa haukuwa na barua yoyote.
Ya mtoto shule.
Hukuwa na barua yoyote. Unaweza kueleza hii koti hii barua ambayo umeita acceptance letter ni ya wapi?
Hii barua unaweza soma hapo, ile ya kwanza hapo. Soma ile paragraph.
Acceptance letter. Wacha nikusaidie. University okay, the name is a bit hard. This is PMFI 166. Inasema hivi: we certify that Miss Gentrix Sharon Nafula with ID number 36591338 has been accepted to the foundation program that acts as pathway studies for bachelor's degree program in physiotherapy at Laurea University of Applied Sciences, Otaniemi campus. Umeelewa? Umesema barua has been accepted.
Accepted.
Barua ni ya tarehe ngapi?
Niambie, sikumbuki.
Barua ni ya tarehe ngapi? Wewe ndio ulisoma hapo. Tarehe 21 mwezi wa 6. Ulianza kulipa lini?
July.
July. So by the time unalipa kulikuwa na barua msichana amepata.
Hiyo ni barua ya pathway lakini hakufanya.
Nasema barua msichana alikuwa amepata ya university. Ndio ukaanza kulipa pesa.
Hiyo sio barua.
Hii inaitwa nini? Acceptance letter ni nini?
Si, kuna admission letter na kuna pathway.
Umeona uko na admission letter example?
Hakuna.
Hauna, si ndio? Lakini alipata barua kutoka university.
Ah, hii ni kutoka kwa county.
Hii barua imetoka university through the county.
Sina habari mimi.
Signature hii ni ya nani? Hii ni ya county.
Sijui mimi.
So sio ukweli kwamba wakati ulianza kulipa pesa hamkuwa mmepata barua. Barua mlikuwa mshapata. Twende mbele. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kwa statement yako wakati umesema uliona ulikuwa na deputy governor Homecraft. Deputy governor alikuwa anaitwa nani?
Parorot. Mr.
Barorot.
Parorot.
Deputy governor.
If I'm not wrong.
Nauliza wewe ndio unawajua. Wewe ni mkazi wa Uasin Gishu, si ndio?
Kabisa.
Umeishi miaka ngapi?
Tangu 2012.
2012. Ni tarehe ngapi mmeenda Homecraft?
Tarehe 12
Mwezi wa?
wa 5 2022.
Mwaka wa gani? 2022. Na deputy governor ambaye uliona hapo alikuwa anaitwa nani? Kwa jina?
Paroro, Mr.
Bwana Roberto.
Parorot.
Okay. Manake sio wewe ndio ulikuwa unasoma. Je, unajua kama msichana wako alifanya pathway studies?
Hakufanya. Kabla aanze kusoma ndio hiyo maneno ya Finland, hakuna masomo Finland.
Nataka nikusomee barua hapa. Imesema, in order to confirm your admission, complete the steps below. Confirm the offered study place by 17th June 2022. Participate in the pathway studies online and in Finland. Studies starts 19th July 2022. Umeanza kulipa school fees lini?
July
Tarehe ngapi?
19 ama 18 July
Tarehe 18th July. Na tarehe 19 msichana akaanza kusoma pathway studies.
hajasoma.
Wewe ndio ulikuwa unasoma ama ni msichana?
Angeniambia mama.
Ulimuuliza? Ulimuuliza kama alisoma ama hakusoma?
Niliuliza.
So ni ushahidi wako ama ni ushahidi wa msichana yako kwamba hakusoma pathway?
Mimi kama mzazi ndio najua.
Sio wewe ndio ulikuwa unasoma, si ndio? So hiyo pesa yote ambayo ulilipa, ulikuwa unalipa based on this letter ambayo msichana yako alikuwa amepata.
Exactly.
Hizi documents ambazo umeproduce leo ulizitoa wapi?
Gani?
Hizi ambazo uko nazo hapa, ambazo umepewa.
Hizi.
Ehe.
Hizi.
Sio hiyo. Hii. Nataka ueleze court mahali umetoa hizi documents.
Bank statement.
Ehe.
Kenya Commercial Bank.
Ulitoa lini? Ulichukua lini?
Nimeichukua tarehe 8
Tarehe 8. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
wa 3.
Mwaka gani?
Huu.
So hauna deposit slip wewe mwenyewe.
Deposit tulipeana kwa county, original copy.
Original. So hauna deposit slip.
Sina.
Oh.
Iko lakini kwa ya picha tu kwa simu.
Yeah, hauna. Si unge print?
Haionekani vizuri.
Okay, tuendelee. Hii barua ambayo umesema umeambiwa umerequest for refund ni ya tarehe ngapi?
Kama naweza kumbuka vile tulifuata maneno tukaona mambo ya shule admission hatupati.
Ni ya tarehe ngapi?
Hiyo ni after kulipa pesa yote. Hiyo ni November.
Okay, ni ya tarehe ngapi?
Hiyo ni November.
November.
Kama ni nimeenda sana ni February.
Sasa nataka nikurudishe nyuma. Hold on. Pesa yako ya kwanza ulilipa tarehe ngapi?
July
Julai tarehe ngapi?
18.
18. Pesa ya pili?
Lipa mwezi wa 8.
Aha. Tarehe ngapi?
Sikumbuki tarehe.
Ukumbuki tarehe. Aya, pesa ya tatu?
Mwezi wa 9.
Aya, tarehe ngapi?
Sijui kama ni 29 hapo, sikumbuki vizuri.
Pesa ya nne?
Mwezi wa 10 nililipa mara mbili.
Tarehe ngapi na tarehe ngapi?
Sikumbuki.
Na pesa ya mwisho?
Tarehe 4 Novemba.
Tarehe 4 Novemba. Na account number ambayo ulikuwa ulipa ilikuwa account number ngapi?
1285 922 778.
Okay. Madam Poli, kuna uwezekano kwamba unakumbuka account number ambayo ni digits kama 8. Unakumbuka tarehe zote ambazo umelipa pesa, ama kama sio tarehe ni mwezi, lakini huwezi kumbuka tarehe ambayo uliandika barua ya kuitisha pesa.
Hiyo nikikumbuka vizuri inaweza kuwa mwezi wa pili 2023.
Hukumbuki, lakini unakumbuka siku ulilipa pesa.
After niliona barua ya admission haitoki, nikaenda kuclaim.
Good. Mbele ya hii koti hujatoa document yote kwamba ulilipa pesa. Barua ambayo umetoa kwa hii koti haina tarehe. Hii barua ulielezwa uandike tarehe ngapi? Manake documents naona umechukua tarehe 8 mwezi wa 3. Ulielezwa ukuje utestify, uandike hii barua tarehe ngapi?
Niliambiwa nikuje na any document yenye inaonyesha ulikuwa na hiyo ni ya kitambo 2023 February.
So hii barua umeandika lini? Eleza koti ukweli. Manake naona hii ni documents unatengeneza ndio ukuje ueleze hii koti kwamba unadai pesa.
Kopi iko kwa faili ya county. Kopi ya hiyo barua.
Swali la mwisho. Hii program unaelewa kama ilikuwa program ya county ama ilikuwa program ya trust?
Ilikuwa ya county.
Ilikuwa ya county. Asante.
Nitakuuliza maswali chache kidogo tu. Umeulizwa kuhusu deposit slip ya hizo payments ambazo umeelezea koti. Original deposit slip iko wapi?
Tulipeana kwa county.
Peana county. Umewahi rejeshewa?
Hakuna kurejeshewa.
No. Hizi ambazo umeonyesha koti, umesema ni statement ambayo ulipata wapi?
Kenya Commercial Bank. Pale nilifanya malipo.
Okay.
Nilienda na ID na wakanitolea hizo payments.
Ziko certified na bank?
Kabisa.
Wakati mlienda mkutano pale Homecraft, umeelezea kwamba ulikuwa umeandika deputy governor alikuwa na umesema pia governor alikuwa.
Homecraft.
Umeulizwa gani ndio kweli, ni nani walikuwa hapo hiyo siku ambayo waliongelesha? Barua ambayo umeonyesha, wamesema hakuna mahali kumeindicatiwa scholarship. Hii mambo ya scholarship ni nani aliwaeleza kwamba ni scholarship?
Officials wa county wale nawaona watatu.
So wote walizungumzia kuhusu hiyo mambo ya scholarship?
Kabisa.
Na hiyo uliweza kusikia wewe mwenyewe ama ulikuwa unaambiwa?
Nilisikia mimi mwenyewe.
Okay. Hiyo acceptance letter nimesikia ukieleza koti ni ya pathway. Yes? Hii pesa ulikuwa ulilipa kabla upate barua?
Pesa nililipa July.
Aha.
Sasa vile mtoto alikuwa amepewa hiyo acceptance, nikajua hapa kuna dalili ya kupewa admission. That is why nilianza kulipa malipo mapema.
Na msichana wako aliweza kusoma hiyo pathway?
Alikuwa hajaanza.
Kwanza. Hii barua ya refund ambayo tumeimark kama 165 haukuweza kuandika tarehe. Unaweza kumbuka ilikuwa tarehe ngapi ama siku gani?
Naweza kumbuka mwezi
Na mwaka?
na mwaka.
Elezea koti ilikuwa mwezi gani?
Nikikumbuka vizuri inafaa ikuwe mwezi wa pili 2023.
2023. Okay. Na original yake umesema iko wapi?
Iko kwa county, kwa faili ya county.